Mbele unapata hauna kazi, hata ukienda kazi hautachukuliwa.
Eh.
Sasa ile siku nilikwambia hapa, nikaenda nyumbani, ukaniombea, nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani nikapata yani wameanua nguo zangu na nguo yake moja longi iko ndani ya manguo zangu. Sasa nikajiuliza nitafanya nini na sina bomu ya kupuliza kwa hii nguo. Nikakumbuka nina kitambaa, nilitoa tu uzi moja nikafunga kwa huu mfuko, yaani si ni long round na iko na pin hapa kando, nikafunga hapo chini.
Eh.
Kufunga, kesho yake jioni nasikia tu landlord anasema huyo mtu inafaa ahame, nimempea siku 2 ahame. Alishahama baba, alishahama.
Achia ama. Utukufu imrudie Mungu kwa jina la Yesu.
Amina.
Asante.
Alafu nyingine, nilikuja hapa nikakueleza, caretaker amekuja akaniambia nihame na amenipa wiki moja nilikuwa nimeshahama.
Eh. Eh. Ndio.
Ukaniambia niwe kichwa ngumu, na hiyo siku ukaniombea bado. Nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani nikasikia landlord ananipigia simu akaniambia, "Kuanzia leo nimesema caretaker hakuna kwa hiyo ploti. Hiyo ploti caretaker aende kwake, na nimechukua pikipiki yangu na hana kazi yoyote, akikuja msimpe pesa."
Aende.
Na landlord na ananiambia mwenyewe.
Eh. Eh.
Kumaliza wiki moja, nasikia landlord ananiambia amenipunguzia rent. Sasa saa hizi nalipa 1,000, nilikuwa nalipa 15.
Mwanangu, kuwa kichwa ngumu kama baba yako.
Amina, amina,
Acha kutingika hivi. Nilipuliza roho yangu psh, kwako.
amina. Alafu lingine baba,
Bado tunaendelea.
sasa nilitoka hapa juzi nikakwambia baba sina kazi. Ni vile ule mtu alikuwa ananizuia kwenda kazi.
Eh.
Nikaja hapa tena ukaniombea baba. Kurudi, yaani nasikia tu simu siku hizi. Unaingia kazi huku, unaingia kazi huku, yaani naenda popote penye anataka. Alafu nikifika kazi wananiuliza, ulisomea hii kazi? Mimi sijaisomea. Lakini kila mtu ananisifu tu. Yaani nikienda hivi huyu anasema hapana, mrudishe huku afanye huku, yeye ndiye anajua hii kazi.
Yaani kuna roho ya
Baba, hilo nalishukuru Mungu kwa maana.
Ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Amina.